Moyo na roho ya husda, roho ya kwa nini, kwa nini? Kwa sababu ya roho ya kwa nini, ndugu zangu katika imani, Ibilisi alaihi laana, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani kwa roho ya kwa nini. Kwa nini Allah awaambie malaika wamsujudie Nabii Adamu alayhi salam, wamuamkie Nabii Adamu alayhi salam? Ibilisi kikamuuma, akawa na roho ya kwa nini, akaiambia nafsi yake ya kwamba sikubali, sintokubali. Wewe Adam, nitakufanyia uadui wewe na kizazi chako. Sababu Ibilisi alikuwa na roho ya kwa nini. Ndugu zangu katika imani, yule aliye nacho kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye si wa kulaumiwa. Allah ambaye ni muqassimul arzaq, Allah ndiye anayegawa riziki, na wewe huna, muombe Allah. Mwenzako kapewa na Allah, kwa nini unaumia? Kwa nini unanuna? Kwa nini wakosa raha hali ya kuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Huenda mwenzako Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia kila akijifungua anajifungua watoto wa kiume, kila akijifungua anajifungua vidume. Wewe kila ukijifungua ni watoto wa kike, kila mimba ni mtoto wa kike, lakini unamuonea wivu yule ambaye anajifungua vidume, kwamba hivi vidume vitakuja kumsaidia mama yao. Wewe unaona vibaya, wakati ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile atachokupa Allah ni wewe kuridhika, kushukuru na kusema alhamdulillah. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, acha husda, acha roho mbaya, utafikwa na maradhi ya moyo. Itafikia hatua huna afya, umekonda kwa sababu ya roho kuwa mbaya, kwa kutamani vile walivyopewa wenzako. Kwa nini watu watamani vile ulivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe tu ndiyo unatamani vya wenzako, unaona afadhali wale watoto wa mwenzako wote wafe. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha ndani ya Qur'ani katika surati Shura ya kwamba lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima innahu alimun qadir. Vilivyopo mbinguni na ardhini vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huumba atakavyo. Katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala kuna wale ambao Allah anawapa watoto wa kike tu. Kila anayejifungua mama fulani ni mtoto wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, watoto wa kiume watupu. Nabiullahi Lut alayhi salam, watoto wa kike watupu. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawajalia watoto wa kiume na watoto wa kike, kama Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Allah tabaraka wa taala amemjalia watoto wa kike na watoto wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqima, na kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawajalia kwamba ni matasa, ni mangumba, Hawawezi kabisa wakapata mtoto hata kwa dawa. Mwanadamu atamaliza mizizi yote ya duniani, lakini hatopata hata kichezo. Ndivyo kisha kadiria Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe kufanya sababu, sababu zimeshindana, basi usifikie hatua ukaanza kuiba watoto wa wenzako kwa njia za kichawi. Kuna mwanamke mmoja anatuhumiwa ya kwamba ameiba mimba, kaiba mimba, amekaa muda mrefu, miaka na miaka hapati ujauzito. Tembea tembea akakutana na mtaalamu akamfanyia kufanya, jirani yake alikuwa ni mjamzito. Yule mjamzito ghafla ujauzito umetoka, umerukia kwa yule ambaye alikuwa hana mimba. Mwanamke akatuhumiwa kuiba mimba ya jirani. Angalia wanadamu walikofikia. Acha kuhangaika, acha kufanya mambo ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekujalia uzazi, alhamdulillah. Allah amekunyima uzazi, alhamdulillah. Wewe sio wa kwanza, si wa kwanza. Ridhika na kile alichokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kisha sema ndani ya Qur'ani ya kwamba wayajalu man yashau aqima, kuna wale ambao Allah tabarak wa taala anawanyima uzazi, watakuwa ni mangumba, matasa. Watu watatembea, watakwenda mahospitali mbalimbali, watu watatolewa damu, wataongezwa damu nyingine, watu watakwenda hadi Ulaya. Allah subhanahu wa ta'ala kisha weka X kwamba fulani fulani kamwe hawezi akapata ujauzito. Innahu alimun qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi. Allah ni mjuzi. Kwa nini kampa fulani ujauzito, kampa fulani uzazi, mwingine kamnyima? Allah ndiye anayejua hikma. Huenda katika hikma za Allah, laiti wewe ungelipata ujauzito, wewe ungelipata watoto, wewe labda watoto wako wangelikuwa hai, ingelikuwa ni sababu ya kuingia motoni, ili Allah subhanahu wa ta'ala akuingize katika pepo yake, Allah akunyime watoto. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ana chembechembe za imani, lile ambalo limemfika anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na roho ya kwa nini. Roho ya kwa nini ni jambo ambalo ni baya mno. Achana kabisa na roho kama hizo. Allah amekupa, kila mmoja kapewa neema yake hapa duniani. Ikiwa Allah amekupa watoto, Allah amekunyima mali. Wewe ambaye huna watoto, Allah amekupa mali. Wewe ambaye una mali, Allah subhanahu wa ta'ala huenda amekunyima uzuri. Wewe ambaye ni mzuri, Allah kakunyima mali. Kila mmoja kuna kile alichopewa na Allah ambacho mwenzako hana. Allah amejalia wewe ni mrefu. Kuna wanamume ambao wanatafuta wanawake ambao ni warefu. Wewe ni mfupi. Kuna wanamume ambao wanapenda wanawake wafupi wafupi. Wewe ni mnene, ni bonge. Kuna wanamume ambao wanataka wanawake wanene wanene. Wewe ni mwembamba, ni misi. Wapo wanamume ambao wanataka mamisi. Kwa hiyo namna alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala upande wa wanawake wakiwa na sifa fulani, vile vile bilmuqabil, kinyume chake, kuna wanamume ambao wanapenda hizo sifa. Wewe ni mweupe, kuna wanamume wanatafuta vyeupe.
Wewe ni mweusi, kuna wanamume wanatafuta wanawake weusi. Usimwambie kabisa kabisa habari za wanawake weupe, yeye ni weusi tu ndio anatafuta. Kwa hiyo acha kujikoboa, acha kujichubua. Rangi yako hiyo ambayo ni nyeusi, rangi ya goldi watu wanaitafuta, rangi ya wakina Bilali, Mwafrika wa kwanza kuingia katika pepo ya Allah, Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa arda, katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuwa mweupe, alikuwa mweusi. Anachoangalia Allah ni attaqwa, ibada, ibada. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwenye kufanya ibada sawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii rangi za watu. Allah haangalii rangi yako. Allah haangalii maumbile yako. Wewe una pua dogo, yule ana masikio makubwa, yule ana kichwa kikubwa, yule anafanya nini? Hapana, vyote Allah haangalii. Allah anaangalia namna gani ulivyoishi duniani, umetekeleza maamrisho yake Allah tabarak wa taala, ndicho anachoangalia Allah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, ridhika na hali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Usimchokozi Allah kwenda kutafuta vya kutafuta. Ikiwa nywele zako ni za kipilipili, nywele ndogo ndogo, basi utapata mwanamume ambaye anapenda hizo nywele. Acha kuunga nywele. Kuunga nywele na nywele haifai, ni haram. Lana Allahu alwasila walmustawsila, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah kamlani mwanamke anayeunga nywele na yule fundi anayetengeneza nywele kwa kumuunga mwenzake, wote wana laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wanaofanya kazi masaluni, wale wanaofanya kazi masaluni kwa ajili ya kuunga nywele na nywele, nywele na nywele, ni kazi ya haramu. Pesa unazozipata ni haramu. Ridhika na nywele zako, ridhika na nywele zako. Utapata mwanamume ambaye anapenda tunywele tudogo tudogo twa kipilipili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kila mmoja aridhike na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa huna, fanya subra, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, atakupa. Hujaolewa, fanya subra, riziki yako haijaja, isiwe ni sababu ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya mambo ya haramu ili utafute ndoa kwa nguvu. Hapana, fanya subra, fanya ibada. Ikiwa Allah kisha kuandikia kwamba utaolewa, lazima utaolewa tu. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakuandikia kuolewa, utazeekea nyumbani, utazeekea nyumbani, utamaliza waganga wote wote duniani, hutoolewa, hutoolewa. Kwa hiyo kubwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makadara na yale aliyokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fanya asbabe, jistiri. Kuna baadhi ya binadamu Allah subhanahu wa ta'ala waongoze, na hasa wanawake, mabinti, anaona ya kwamba akijistiri wanamume hawatomuona, wanamume hawatoona maumbile yake. Kwa hiyo anajiachia, anavaa nguo fupi fupi, anavaa nguo za ajabu ajabu, nywele zake zipo wazi, anapita barabarani, kila mmoja anamuona.
amevaa nguo za ajabu ajabu za kuonyesha maumbile ili wanamume wamuone. Utakutana na wahuni. Ikiwa unajirusha, utakutana na wanamume wa kujirusha na wao, ndio mtapambana huko. Hakuna ndoa. Atakuzalisha watoto 9, kisha ataenda kutafuta mwanamke mwingine atamuoa. Lakini jistiri, jistiri, acha kuuachia mwili wako. Allah subhanahu wa ta'ala atamleta mwanamume nyumbani kwenu, atakuja kukutafuta, utaolewa tu. Kubwa ni kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala usiiambie nafsi yako ya kwamba kujiachia eti ndio wanamume watakuona watakuja kutoa posa. Hapana. Tunashuhudia maeneo ya kwa mcha, maeneo ya Regeza Mwendo pale kuna wale machangudoa, wanajirusha kila siku. Sijui hii Ramadhani, nimemuuliza mmoja kama hii Ramadhani wanaendelea wanajiuza, akasema wapo mpaka Ramadhani. Nawezekana kwenye Ramadhani wanakosa wateja, hawana soko, wamekaa kama frimaya ambazo zimekaa muda mrefu. Angalau frimaya ukiziwahi mapema unaweza ukazikaanga ukazipika. Sasa wale ni wale frimaya ambao ukiingiza kidole kinatokea upande wa pili, hawana soko. Imekuwa ni nyanya zile mbovu ambazo zimeshaoza, hawana soko, imekuwa ni jalala. Mwenye 100 anakwenda naye, mwenye 200 haya, ikiwa huna hela ni deni, anakubali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fanya subra dada yangu, fanya subra, riski yako itakuja, itakuja. Atatokea mtu atauliza jirani, natafuta binti wa kumuoa, je, unaweza ukajua sehemu? Akakutana na jirani mzuri, akasema katika hii nyumba ya pili kuna binti huwa anajistiri, ametulia, riski yako itakuja, riski yako itakuja. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na kuhusieni mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu, kila mmoja aridhike kwa kile alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tuache roho za kwa nini, tuache roho za kwa nini. Mtoto wa Nabii Adamu alayhi salam alimuua ndugu yake kwa sababu ya roho ya kwa nini, kwa nini. Na mtu akiwa na roho mbaya inakuwa ni mtihani. Hata pakitokea harusi ya mtoto wa mama fulani, yule binti kila mmoja akimuona anasema masha Allah, amependeza kwenye harusi yake. Lakini yule mwenye roho ya kwa nini, mwenye roho ya husda, atasema ya kwamba hajapendeza chochote, angalia sura yake namna ilivyo, yani amepodolewa, anafanana na tumbili, ili mradi aweke kasoro kwamba anafanana na nyani. Ya subhanallah, roho ya kwa nini, kwa nini nini tu, mtoto wa jirani yake ameolewa kabla ya mtoto wake, husda. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na kuhusieni, tuacheni kabisa roho za kwa nini, roho mbaya. Ukiona ndugu yako amepata, sema alhamdulillah. Huenda mtoto wa jirani yako akaja kukusaidia. Kama kukusaidia wewe, atamsaidia mtoto wako, na kama kumsaidia mtoto wako, atamsaidia ndugu yako. Ni wewe kumwombea dua kwa Allah. Acha kuchukia, acha kuchukia. Kwa hiyo kile alichokupa Allah sema alhamdulillah, ridhika, ridhika, na wala usimkasirikie binadamu mwenzako kwa sababu tu amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, Na wewe zidisha ibada, zidisha dua. Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba atakupa, kuliko kuwa na husda, kuwa na nongwa, kuwa na roho mbaya, unamuhusudu ndugu yako kwa kile alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo utakuwa unatafuta shari na Allah, hapo utakuwa unatafuta ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala, unaingilia kwenye mamlaka aliyotoa Allah, wewe unachukia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi lhusna wa sifatihi lula atupe nyoyo za kukinai na kuridhika na kile kichache alichotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah subhanahu wa ta'ala atupe roho za kushukuru kwa kile alichotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi lhusna wa sifatihi lula atukubalie saumu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu. Allah atudumishe katika ibada. Allah atufishe tukiwa ndani ya ibada. Allah atufufue siku ya Kiyama tukiwa katika kundi la ufanya ibada. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya na nguvu za kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tujalie tuukamilishe mwezi wa Ramadhani tukiwa na afya tele. Wale ambao ni wagonjwa katika Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa kwa muda mfupi na awape subra kutokana na maradhi waliokuwa nayo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.